Wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri sana. Yaani ukiangalia kwa mechi ya jana tulikuwa tunawahitaji, lakini ndio hivyo pia wako kwa mkopo, kwa hiyo hawakuweza kuruhusiwa kutumika, lakini ndio hivyo kwa mechi ya jana kiukweli tumewamisi. Yaani kama mimi nimewamisi sana, kwa sababu unapokuwa unacheza na wachezaji wazoefu kitu fulani kinakuwa kinaongezeka na utulivu pia unakuwa mkubwa sana.
Kuna kitu kinaongezeka.
Tofauti jana sio mbaya sana, lakini ndio hivyo tu matokeo. Na pia nawapongeza wachezaji wenzangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, ndio hivyo tumeadhibiwa. Mchezo ulikuwa mzuri kwa Simba, tunawapongeza, lakini na sisi tutawakaribisha Arusha.
Na maana mnatuma salamu Arusha. Kule Arusha kuna nini?
Na sisi tunawakaribisha Arusha.
Arusha kuna nini kule ambako kila mtu anakuogopa? Yaani kila mtu anataja watakuja Arusha, watakuja Arusha.
Kila mtu atumie uwanja wake wa nyumbani vizuri, kwa na sisi tutawakaribisha Arusha, tutawapa game tafu zaidi. Na sisi siku nyingine tutaonana hivi, tutazungumza mengine tena.
Sawa, kama mchezaji nataka comment yako kuhusiana na performance ambayo alionyesha Dennis Nkane, kijana mdogo kabisa ambaye ametoka Yanga pia naye kwa mkopo yuko pale TRA. Jana amecheza mechi nzuri sana. Na bila shaka huwa mnazungumza kuelekea kwenye hizo mechi. Unaweza kumwambia nini kwenye kile ambacho alikionyesha jana?
Mi nampongeza tu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo mi nampongeza kiukweli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri. Hivyo tukuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, tupushi, tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Mashabiki wako wanatamani kusikia chochote kutoka kwako, na sasa hivi bila shaka mashabiki kwako wameongezeka.
Hamna, kawaida tu, kawaida.
Au uongo? Wameongezeka. Picha zimekuwa nyingi.
Hamna, kawaida.
Kila mtu Chobwedo, Chobwedo, daa nzima inakuita wewe tu.
Hamna, kawaida tu.
Unawaambia nini?
Mimi kiukweli na washukuru washabiki wa TRA, kiukweli wamekuwa bega kwa bega tokea ligi tunaanza. Kiukweli ligi ilikuwa tujaanza vizuri, kwa hiyo wanatusupport, wanafika uwanjani kiukweli. Kwa hiyo pia tunawapa pole kwa mchezo wa jana, kwa hiyo tuna imani Mungu atatusaidia, tutapushi tena mechi inayokuja, tutawafurahisha.
Mtatoka kwenye nafasi ya 10.
Na imani sisi tutatoka kwenye nafasi ya 10, tutasogea juu kabisa inshallah.
Asante Ramadhani.
Shukrani sana.
Unaimbwa sana tokea mechi ya Yanga ile. Hebu tuambie uko DM vipi? Hazijaanza kumiminika?
Hamna kiukweli, hamna.
Ni kwa.
Umecheza pia michezo mikubwa Simba na Yanga. Ni mchezo upi ambao kwako uliona ulikuwa na utafu zaidi na ukaona huu ni mchezo ambao kwako ulitoka na ukasema kweli hapa nimetoka jasho kweli kweli?
Kiukweli michezo yetu ni migumu, yani michezo yote miwili tuliocheza kiukweli timu hizi kubwa zina wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu, kiukweli mechi ni tafu zote, yani hamna mechi ambayo unaweza ukasema eti kwamba ilikuwa sijui tafu zaidi, hamna. Mechi zote ni ngumu kiukweli.
Ni beki gani kwako ilikuwa ni changamoto la kumpita kwa mbinu ambazo wewe ulikuwa unaona huyu alikuwa ni mgumu, ukizingatia pia mmekutana Simba na Yanga pia?
Ase wote mabeki wagumu, yani kiukweli ligi kuu hamna mchezaji ambaye dhaifu, yani kiukweli ligi ni ngumu sana, yani kuna muda unaweza ukasema bora ya mchezaji ambaye wa timu hizi kubwa ambaye unaweza ukakutana nao, yani lakini hizi mechi nyingine ukiondoa Simba na Yanga, kiukweli mabeki ni wagumu sana sana.
Inakupa motisha gani kutazama hizi mechi kubwa ambazo tumezizoea Giant Simba na Yanga, kwa wewe mchezaji ambao unaamini kwamba bado ndoto yako kuipambania zaidi katika soka? Nini ambacho unajifunza kupitia katika hizi timu kubwa unazokutana nazo katika michezo yenye pressure na mashabiki pia wanakutazama kwamba kuna kitu ambacho unacho, na sasa tunaona zungumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hususan ni pia ni miongoni mwa neno ama miongoni mwa jina Chobwedo. Nini haswa komenti yako ambao unaiona katika kila ambacho unakifanya kutimiza ndoto zako pia?
Mimi kiukweli yani mimi najiona kawaida, yani mimi nacheza tu kawaida kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo mambo mengine ya mtandaoni labda ni mtu binafsi anaongea kuzungumza, lakini mimi najiona ni mchezaji wa kawaida, bado na safari ndefu ya kupush. Kwa hiyo nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Yani sina kikubwa sana cha kuwaaminisha watu labda mimi ni mchezaji bora zaidi, hamna. Mimi ni mchezaji tu wa kawaida, nacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Tutegemee kumuona Chobwedo zaidi ya
Mimi nahisi Chobwedo ni huyu huyu, tutaendelea tu kupushi kadri ya afya ya Mwenyezi Mungu atatujalia, hivyo tu basi.
mpaka sasa. Nini cha tofauti umekiona kwenye ligi kuu ukitokea Ken Gold mpaka TRA, ikiwa Tabora sasa TRA?
Mabadiliko yanakuwa makubwa kulingana na timu. Sasa hivi timu imechukuliwa na taasisi kubwa, kiukweli mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo hamna changamoto, kwa hiyo timu ni nzuri kiukweli. Kwa hiyo hapa tunapofikiria tu ni kupushi kuibakiza timu, ila hamna changamoto yoyote ya kusema kwamba timu sijui nini, kiukweli kila kitu kiko sawa.
Wategemee makubwa sana mashabiki kwenu.
Kiukweli wategemee makubwa, nataka tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Ulionekana ukiwanyanyua mashabiki baada ya ilikuwa inapigwa kona ile pale Arusha. Pengine ulikuwa unatazama nini? Ulikuwa unaona ili goli kabisa mechi mmeikamata au namna gani vipi?
Hamna, game situation tu, game situation tu inatokea.
Au vibe?
Kuna wakati mnaona muda umekaribia kukuisha, alafu mnaweza mkapata kitu, kwa hiyo inatokea tu, yani inatokea sometime kwenye mechi, ila sio kwamba labda nilifanya vile, labda sijui kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Hamna, ni game tu situation imeweza kutokea kama vile.
Chobwedo, nina swali moja la kiuzushi. Mchezaji gani kwako bora ambao unahisi katika ligi ya NBC unaona huyu ni mchezaji ambao kidogo mimi naweza nikapita katika njia ambazo anapita pia?
Kiukweli mimi niko tofauti sana, yani wachezaji wengi wa ligi kuu ni bora, kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu kwa sababu ligi kuu ndio level ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukasema labda mchezaji ambaye anacheza Super League ni wa kawaida. Kwa hiyo kiukweli wachezaji wote ni bora, mimi na respect kwa hicho, yani wote ni bora. Sijaona mchezaji ambaye sio bora.
Bwana Chobwedo, biki pia wanakutazama kwamba kuna kitu ambacho unacho, na sasa tunaona zungumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hususan ni pia ni miongoni mwa neno ama miongoni mwa jina Chobwedo. Nini haswa komenti yako ambao unaiona katika kila ambacho unakifanya kutimiza ndoto zako pia?
Mimi kiukweli yani mimi najiona kawaida, yani mimi nacheza tu kawaida kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo mambo mengine ya mtandaoni labda ni mtu binafsi anaongea kuzungumza, lakini mimi najiona ni mchezaji wa kawaida, bado na safari ndefu ya kupush. Kwa hiyo nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Yani sina kikubwa sana cha kuwaaminisha watu labda mimi ni mchezaji bora zaidi, hamna. Mimi ni mchezaji tu wa kawaida, nacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Tutegemee kumuona Chobwedo zaidi ya
Mimi nahisi Chobwedo ni huyu huyu, tutaendelea tu kupushi kadri ya afya ya Mwenyezi Mungu atatujalia, hivyo tu basi.
mpaka sasa nini cha tofauti umekiona kwenye ligi kuu ukitokea Ken Gold mpaka TRA, ikiwa Tabora sasa TRA?
Mabadiliko yanakuwa makubwa kulingana na timu. Sasa hivi timu imechukuliwa na taasisi kubwa, kiukweli mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo hamna changamoto, kwa hiyo timu ni nzuri kiukweli. Kwa hiyo hapa tunapofikiria tu ni kupushi kuibakiza timu, ila hamna changamoto yoyote ya kusema kwamba timu sijui nini. Kiukweli kila kitu kiko sawa.
Wategemee makubwa sana mashabiki kwa hiyo.
Kiukweli wategemee makubwa, nataka tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Ulionekana ukiwanyanyua mashabiki baada ya ilikuwa inapigwa kona ile pale Arusha. Pengine ulikuwa unatazama nini? Ulikuwa unaona ili goli kabisa mechi mmeikamata au namna gani vipi?
Hamna, game situation tu, game situation tu inatokea.
Au vibe?
Kuna wakati mnaona muda umekaribia kukuisha, alafu mnaweza mkapata kitu, kwa hiyo inatokea tu, yani inatokea sometime kwenye mechi, ila sio kwamba labda nilifanya vile, labda sijui kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Hamna, ni game tu situation imeweza kutokea kama vile.
Chobwedo, nina swali moja la kiuzushi. Mchezaji gani kwako bora ambao unahisi katika ligi ya NBC unaona huyu ni mchezaji ambao kidogo mimi naweza nikapita katika njia ambazo anapita pia?
Kiukweli mimi niko tofauti sana, yani wachezaji wengi wa ligi kuu ni bora, kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu kwa sababu ligi kuu ndio level ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukasema labda mchezaji ambaye anacheza Super League ni wa kawaida. Kwa hiyo kiukweli wachezaji wote ni bora, mimi na respect kwa hicho, yani wote ni bora. Sijaona mchezaji ambaye sio bora.
Bwana Chobwedo.